Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu viwili hutakiwi usahau katika safari ya maisha yako. Ni vitu muhimu sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu viwili ambavyo hutakiwi kusahau katika safari ya maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kabisa kusahau katika safari ya maisha yako ni hiki. Tambua unahitaji muda, na muda wewe hauna. Mungu ndiye anayekupa wewe muda, na muda ambao Mungu amekupa kwenye maisha yako ni mchache. Unapotambua kuwa ili uweze kufanikiwa kwa namna ile ambayo Mungu anataka ufanikiwe, unahitaji muda, na muda uliopewa ni mchache. Kwa hiyo ndani yako itajengeka ile hali ya kuwa ili niweze kutumia vizuri muda niliopewa na Mungu, ninahitaji ufahamu wa kutosha ili niweze kutumia muda niliopewa vizuri. Ndio maana Mungu anasisitiza katika kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 na mstari wa 6b, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Muda ukiwa mchache, ili uweze kuutumia vizuri, unahitaji ufahamu wa Mungu. Kwa kuwa katika muda ndipo tunaweza kufanya vitu, tunaweza kupanga, tunaweza kutekeleza, vyote tunafanya ndani ya muda. Na kwa kuwa muda ambao Mungu amekupa wewe na mimi ni mchache, kwa hiyo ule ufahamu wa Mungu utatusaidia sisi kufanya vitu vile tu muhimu katika safari ya maisha yetu hapa duniani. Kwa hiyo ufahamu wa Mungu ni kitu muhimu sana, kwa sababu muda ni mchache. Hivyo ile hali ya kupoteza muda haitakuwepo. Ukimwona mtu anapoteza muda kwenye maisha yake, jue tatizo hana ufahamu wa kutosha, na atambue kanuni hii ya kwanza kwamba muda aliopewa ni mchache. Kwa hiyo usipotumia muda vizuri, maanake unakaribisha kilio kwenye maisha yako, unakaribisha kilio katika ujana wako. Ukiwa pale chuoni utakaribisha kilio kwa kuwa kutumia vizuri muda, ukafikiri muda unao. Kwenye ndoa ni vivyo hivyo, usipotumia muda vizuri kwenye ndoa, ujue utakaribisha kilio. Kwenye biashara usipotumia muda vizuri utakaribisha kilio. Kwa hiyo vilio vingi tunavyovisikia sasa ni matokeo ya kutumia muda vibaya katika maisha. Kwa sababu ndani ya muda ndipo penye fursa. Ndani ya muda ndipo penye kuwezeshwa kufanya vitu kwa majira maalum. Kwa hiyo unapokosa kutambua kwamba muda ulionao ni mchache, ndani yako hakutajengeka kiu ya kutafuta ufahamu wa Mungu ambao utakusaidia kufanikiwa katika safari ambayo Mungu amekuitia. Jambo la pili ambalo hutakiwi usahau kabisa kwenye maisha yako ni hili, kwamba Mungu atakuinulia watu ili akufanikishe katika safari ya maisha yako. Yaani hutakiwi usahau kabisa kwamba Mungu ndiye anayeinua watu kwenye maisha yetu. Isaya 43 ule mstari wa 3 mpaka wa 4, Mungu anasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha, lazima ukumbuke Mungu atakuinulia watu kwa ajili ya ustawi wa maisha yako. Kwa hiyo usijaribu kutafuta watu, acha Mungu akuinulie. Watu ambao Mungu anawainua kwa ajili ya maisha yako ni wale wanaokusaidia kupata ufahamu au hekima au uvumilivu au kupata utu wema ndani yako au kuwa na ile hali ya kuchukuliana, uvumilivu na kadhalika. Au watu watakusaidia kwa sababu katika safari ya maisha yako unahitaji kuchukuliana na watu, unahitaji uvumilivu, unahitaji hekima, unahitaji ufahamu, unahitaji utu wema ili uweze kufanikiwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu atakuinulia watu. Sasa kuna aina mbili za watu ambao Mungu atakuinulia. Lakini hao wote ambao aina zote hizi mbili ambazo Mungu atakuinulia kukufanikisha wewe bila kujali wewe unawaona kwa sura ipi. Lakini ukitambua Mungu ndo anainua watu, itakusaidia sana kufanikiwa sana kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia. Aina ya kwanza ya watu ambao Mungu atawainua ni watu walio tayari kukushika mkono, kukuvusha mahali ambapo umekwama. Aina hii ya watu wengi wanaipenda sana na wanaipokea kwa urahisi sana. Lakini hao watu ambao Mungu anawainua kwa staili hii ni watu ambao Mungu anawaleta kwa majira maalum na wanakuwepo kwa wakati maalum, na baada ya kutoa msaada huwa Mungu anawaondoa. Kwa hiyo hawa watu inawezekana kabisa wakusaidia, kukuonyesha njia, kukushauri na unafanikiwa na unavuka mahali pagumu kwenye safari ya maisha yako. Sasa unapotambua kwamba hawa watu ni Mungu anawaleta, inakusaidia sana. Kwanza, kumtegemea Mungu katika maisha yako. Inakupa unyenyekevu, inakupa kuangalia watu katika sura tofauti kabisa, kwa sababu Mungu amefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kutambua Mungu anainua watu wa namna hii ni muhimu sana kwa maisha yako, ili unapofanikiwa usije ukasema ni kwa nguvu zangu. Utasema Mungu aliinua mtu. Niko hapa nilipo kwa sababu Mungu aliinua mtu akanifikisha mahali hapo. Kwa hiyo ndani yako utajengeka hekima ya kiwango kikubwa sana kwenye maisha yako. Aina ya pili ya watu ambao Mungu atakuinulia ni hii: watu ambao wanaonekana wasumbufu, watu ambao wanaonekana kama vikwazo kwa mtazamo wa macho au wa akili ya kibinadamu, lakini kwa Mungu ni watu muhimu sana kwa wewe kufanikiwa. Kile kitabu cha Mithali 16:4 Biblia inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo wapo watu watainuliwa kwa siku ya ubaya. Kuna mambo magumu wanaweza kukuletea katika maisha yako, yakaonekana kama ni kikwazo, kama ni usumbufu. Usiangalie kwa sura hiyo. Ukiwachukulia watu tofauti, Hautafika mahali ambapo Mungu amekusudia kufika. Utachelewa sana. Lakini ukiwapokea watu wa namna hiyo, kwa sababu unajua Mungu amewainua na Mungu ana makusudi mazuri juu ya maisha yangu, mimi nipate kufanikiwa, utaanza kuliona kusudi la Mungu la watu kuwepo kwenye maisha yako, na utavuka kwa kiwango cha ajabu kabisa. Iko mifano mingi kwenye Biblia. Takupa mfano kama miwili itakusaidia sana, au mitatu. Mfano wa kwanza ni Yesu na Yuda Iskarioti. Ili Yesu afanikiwe katika kile ambacho Mungu amemwitia hapa duniani, Yuda alikuwa ni mtu muhimu sana kwa maisha yake. Kwa hiyo Yesu alijua namna ya kuishi na Yuda kwa sababu alikuwa ni mtu muhimu sana ili aweze kufikia mahali pale ambapo Mungu amemkusudia. Kwa hiyo Yuda hakuwa kikwazo, hakuwa msumbufu kwa sababu Yesu alivyokuwa anamuona, kwa sababu Yesu alivyokuwa akimtazama. Ni ufahamu ambao Mungu anataka tuwe nao. Kwa hiyo siku zote unatakiwa ukumbuke, nuru na giza haziwezi kukaa pamoja, na siku zote giza linashindwa. Kwa hiyo hutakiwi uliogope giza, unatakiwa nuru kwenye maisha yako. Ni kitu muhimu sana. Ana na Penina. Penina alimtesa sana Ana, alimsumbua mno, alimliza sana Ana. Yale machozi na yale maumivu Ana ambayo alikuwa amepitia yalimbadilisha sana Ana mtazamo, na alitambua uaminifu wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo Ana kwa akili za kibinadamu alionekana msumbufu, lakini kwa mtazamo wa Mungu alitumika kumsaidia Ana apate kujua Mungu ni mwaminifu, apate kujua Mungu huwainua walio chini na kuwapandisha na wakuu. Aligundua vitu vingi sana baada ya kuvuka hiyo hatua alikuwa anapita, kwa sababu ya mtu alikuwa anaitwa Ana. Tumchukue mtu Daudi na Goliati. Ili Daudi awe mfalme lazima amshinde Goliati. Kulikuwa kuna sababu nyingi za Mungu. Kwa hiyo Daudi alikutana na vitu vigumu sana kwenye maisha, lakini ni vitu ambavyo vilimuimarisha sana Daudi kwa nafasi ambayo Mungu alikuwa amemwandaa. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako Mungu atawainua watu tofauti tofauti ambao aina hii ya pili ambayo watu wengi hawaipendi, lakini ni hatua muhimu sana kwa maisha yako. Ukiwafahamu hao watu utaishi nao vizuri sana na utafika mahali ambapo Mungu amekukusudia. Maana hutawaangalia kwa sura ya kibinadamu, utawaangalia ni watu walioinuliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu utahitaji ufahamu wa namna ya kuishi nao ili wasiharibu mafanikio ya maisha yako. Takupa mfano mwingine. Kwa mfano, huyu mtu ni mkeo au ni mume wako, anakuwa na usumbufu fulani, unamkabidhi jambo afanye afanyi, au analeta uharibifu. Unahitaji ufahamu ili uweze kuishi naye, na kwa kadri unapopata ule ufahamu wa Mungu Kama ni mkeo au ni mumeo, kutatokea mabadiliko makubwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeweza kushinda. Kwa kutumia nini? Ufahamu wa Mungu ni muhimu sana. Usilie, usikate tamaa, wapokee, tafuta hekima ya Mungu, utashinda. Kwa hiyo katika maisha yako hizi hekima mbili usisahau, utaona Mungu akikusaidia na kukupigania. Mungu akubariki sana kwa dakika chache ulizotumia hapa Nuru ya Maisha, na bila shaka Mungu atakuwa amesema na maisha yako. Mungu akubariki sana. Usiache kumshirikisha na mwingine, ili kila ambacho Mungu anasema na wewe aseme na ndugu yako na rafiki yako. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a